Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Angalia hii fara. Unakataa kuruka na wewe bado ni mtoto mdogo na ukifika hata 50, ah, shut up wewe. Hata hujafika gapi na umeshindwa ku. Eh? Ai, wewe na kui.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe na nani? You are just a liar. Ndani wewe ni gunia. Inside you are gunia. Wewe ni Mkamba?
Ah.
Ai, mweusi namna hii.
Ah.
Eh? Ishi Mturkana huyu. Unaona wewe naitana watu wa mahitaji. Wewe ni fala sana. Hizo nguo ni mitumba. Angalia ni mitumba. Na wewe hauna mahitaji na ni mitumba hiyo umevaa. Huo neno ni ng'ombe mno huyo. Mitumba na hata wewe huoni mahitaji kwa sababu mwanaume enda kule toka kwa wanawake wewe. Shindo wewe. Nilitahiriwa 72, uliza mama yako ndio anaweza kuwa my girlfriend. Stop nonsense. Ukitaja jina langu tu ujue mimi ni nani. Jina langu ukitaja tu wewe. Wewe taja na wewe comment mkule hiyo TikTok. Angalia the end of the day kile kitakutokezea. Angalia. Hata Mungu alifanya vizuri hakunipatia upanga. Ningekuwa nyote mngekuwa mna masikio moja moja. Mnapenda kupiga makofi ya nini? Na hata ukaitisha 1000 huwezi ukatoa. You are a liar. We ni mtu tu wa kusarakasi. We ni signboard ya kuoneshana Mombasa na hata Mombasa hujaenda. Sasa we naye ni wafuti gapi? Umetairiwa? Eh? Ati?
Yule kijana alikuwa hapa.
Kuja badiwe. We ni mwanaume ama ni mwanamke?
Msichana.
Mbona umechapa hivi kifua? Hauna. Ati nimeonea wapi? Shut up. Wewe umuoni? Kwenda wewe. Ati mimi ni mzee. Mzee wewe huoni kifua? Sasa wewe enda na wewe. Sasa okay, nitakuwa nakaa hivi sasa. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Hii mia umeleta hapa ndio inamsifu. Shut up. You are a liar. Umekula nyama hapo, mmekula nyama hapo kilo 2, unakuja kuletea Mungu mia hapa. Ati Bwana asifiwe. You are a liar. That's why hauna hata Mungu, hauna nani. Unawezaje kwenda saruni utengeneze nywele ya 5,000 na hata hakuna siku moja uliwahi kupea Mungu 5,000? Muongo wewe. You are a liar. Mnadanganyana ndio mnafanya kanisa ionekane kama ni bure. Nilienda hapa Aga Khan nikiwa nimeinua chuma, ninaumwa na pande moja. Sasa ule daktari akasema niende x-ray. Nikapigwa x-ray. Ya doigi katali goma. Sasa huyo daktari alikuwa ni Muhindi, sijui alijuaje mimi niko na pesa. Akasema niitiwe gynecology. Cardiology. Oh. Mind your own business. Mind your own business. And learned, and you learned, mind your own business. Sisi ambao ni unlearned ndio tuko na mafuta ya mbinguni. Hallelujah. Maana dunia hii inafikiria sisi ni takataka. Matajiri mbinguni hamtaingia, na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa. It is written. Itakuwa ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Kwa hiyo tutawatoa. You can, hamwezi kuwa matajiri hapa tena mbinguni tena muende mkae viti za mbele. Nitawatoa. Hakuna, hamtakaa kiti ya mbele nikiwa hapo. Hapa mmelindwa na mabodyguard, mnatembea kila mahali ni nyinyi, mnapigiwa surutia, tena mbinguni mkae mbele. Hakuna. Hiyo hakuna hiyo. Kuleni hapa mumalize muende kwa kaburi.